Pole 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 mama, pole pole.
Tukaweza kumpeleka hospitali. Sasa tulimpeleka Januari wiki ya kwanza. Sasa hivi baba ya watoto ako na miezi 4. Unaona hapa vile kuko.
Pole pole. Pole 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 pole. Yeah, itakuwa sawa, itakuwa sawa mama. Itakuwa sawa. Pigeni mama makofi. Pigeni makofi, itakuwa. Itakuwa sawa, itakuwa sawa. So guys, umesikia the situation, maybe anaweza keti tu. Vile kume happen kwa mom, pole mom. Guys, you can send love emoji, you can send the love emoji kwa our mom hapo. Na ni time ya God.
Sorry, hata kama ukiwa unaendelea live na uweze kueleza watu.
Hello guys, Obidandela hapa na niko kwa mama, niko na mama Mbae. Mama Mbae, unaendeleaje? Mbona uko na huzuni?
Bado niko na huzuni, tuko hospitali bado tunaambiwa tupeane title deed ndio tuweze kutoa mtoto huku, hatujamtoa huku tumpeleke KU, ndio tuko kutafuta tafuta pesa, tuko kwa hali ya pesa. Wakenya nawaomba mtusaidie kama mko na kitu tuweze kuondoa huyu mtoto hapa tumpeleke KU aweze kusaidika.
Deni ni pesa ngapi?
Sasa sijui tulikuwa tumeambiwa sijui
Okay.
800,000 ndio zimebaki.
Yeah.
Sasa ndio tuko kwa tung'ang'ane vile tutafanya tuone huyo mtoto aondoke aende hospitali.
Okay. Yeah, so guys, keep on supporting Mama Mbae. The most urgent issue guys, sasa jana tulichanga almost 200,000, more than 200,000 na bado kuna pesa inahitajika. Na tumetry ku negotiate na hospitali hapa kidogo kama hata wanaweza release tu mtoto apelekwe, mtoto yuko ICU na kuna throat cancer, iko hali mbaya sana. At least kama hospitali inaweza release mtoto, alafu hiyo deni tuandikane tukuje tulipe. Hapa tuko na deni kubwa sana na pia mtoto hayuko hali poa. So tafadhali wa Kenya pia naomba pia tukishamaliza hii story tutaleta pia Mbae Nairobi. Wale mafans wa Mbae ambao mko Nairobi, nitaleta Mbae Nairobi pia akuja wasalamie. Kama unajua wale watu wa maduka, ma sponsor wale watatu mngetaka kusalamia Mbae, tunapanga kuleta Mbae Nairobi at least pia aweze kuwasalamia pia mkimsupport, si ndio? So we'll update you guys on the going. Yeah, Wakenya ni aje? Obidandela hapa na niko Meru. Sasa hapa Meru ananipatia jina naitwa Kinoti. Lazima inaitwa Vaite Kinoti. Hapa hivi niko na baba wa Mbae. Kwanza Mbae ni jina yake ama sisi tumempatia Mbae na si jina yake?
Mbae Mbae huyu anaitwa Musa Kiara.
Eh. Musa Kiara.
Sasa unajua alikuwa ametoka shule. Si unaona ako na nguo za shule.
Aha. Aha.
Ni unajua wakati alitoka shule, lakini usiku majioni hiyo kabla amkie shule kesho, alikuwa ananiuliza mama yake akipiga simu ananiuliza Levi ako aje brother yake sasa.
Oh, brother yake sasa huyo mgonjwa kwa hapa hospitali Chogoria.
Alikuwa ananiuliza Levi ako aje. Leo unajua mama yake alikuwa ananipigia simu kaa huyu Mbae anasikia. Huyu kijana wangu anasikia. Ndio tunaita Mbae. Sasa wakati anaenda shule, sasa ndio wakati ya kutokelezea shule ndio alikuwa anakumbuka hiyo maneno ya brother yake.
Brother yake anajua brother yake yuko admitted hospitali.
Alikuwa anajua juu sasa si unajua wanapendana sana hata kwa shule walikuwa wanatoka pamoja hata kucheza hata walikuwa wanaachana.
Wanapendana.
Walikuwa wanakaa mzuri sana juu hata kwa shule hata saa zingine unaweza sema ni matwins venye wanapenda.
Ona matwins haya.
Leo wakati alifika hapo alisiwa sijui alikumbuka aje akaishiwa na kutembea akakumbuka brother yake.
Oh, vile brother yake ni mgonjwa kwa hospitali akashindwa kutembea.
Bahati mzuri brother mwingine akapitia kuna pikipiki
Audience ni connect anaitwa Eric Tuchizi. Big up Eric Tuchizi, ndio alirecord hiyo video ya Mbae.
ndio. Sasa unajua wakati alimpata akamwambia, unaona ukinisikiliza pale kwa Mbae kugonga kona hivi kwetu ni katikati na kina nani na kina Mwenda hapo kwa Mbae.
Oh, na hivyo ndo ka trend. Na huyo jamaa alimrekodi wa pikipiki umepatana naye ama hujamuona hata?
Sijai muona juu mimi vile niliingia huku Januari hata sikuwa najua kaa kuna kitu kaa inaweza tendeka juu mimi vile niliingia unajua mimi wakati unajua mimi sasa wakati sasa nilikuja kutoka Januari sijawahi toka huku mimi nakuanga tu hospitali.
Hospitali. Na kuna Wakenya ambao wamezidi kukuchangia kusupport, unawaambiaje?
Naambia tu Mungu awabariki sana. Hata tu anasikia venye mtoto wangu amekaa Baraka Lewis Baraka, bado tunataka kupata nini transfer ya kumpeleka huko.
Kenyatta.
Wananisikia tu waniendelee tu kunichangia tu ndio mtoto apate waje sasa kupata matibabu.
Okay. So Wakenya, kumbuka tunakuja kufanya very big visit kwa kina Mbae tarehe 26. Itakuwa tunajaza stadium, everybody ako invited. Wakenya Muga, niko hapa Tharaka Nithi kwa kina Mbae na ndo wazazi wa Mbae, baba mama na jirani yetu hapa.
Baba Mbae, ulikuwa unafanya kazi gani? Ama unafanya kazi gani?
Mimi nilikuwa nafanya kazi kwa shule wakati unajua wakati wa kwa Mbae.
Kwa Mbae.
Mtoto ya
Ni mtoto wako, hata mnafanana sana.
Sasa unajua sasa huyu ni mtoto wangu. Nilikuwa sasa nafanya kazi kwa shule yao sasa.
Unafanya kazi gani kwa shule?
Sunja.
Wewe ni watchman kwa shule.
Mimi ni watchman. Sasa unajua nilikuwa nakaa huku sasa ndio nilipie school fees. Ndio nilikuwa nalipa nayo.
Nilipe.
Nalala.
Umelala hospitali for how long?
Faro de Januari.
Tangu Januari hujatoka kwa hospitali.
Januari ndio niliingia hapo shule wakati tulikuwa tunarudi.
Oh, so baba huyo baba Mbae na amelala tangu Januari for 4 months. Because of the mtoto wako anaitwa nani ambaye amelazwa hapa kwa hospitali?
Lewis Baraka.
Lewis Baraka. Lewis ako na ugonjwa gani mama?
Lewis amegonjeka kansa ya shingo.
Lewis guys ako na throat cancer na so far vile tumekuwa hapa kumekuwa na bili ya 1.4 million. SHA inafanya kazi, SHA imelipa 600,000 na tuko tunadaiwa saizi 800,000. So we as team Obidandela na TikTokers tulichanga 200,000 jana na hapa hivi tuko kwa private hospital. Hiyo hospitali inaitwaje hapo baba?
Hii kwa hiyo tuko Chogoria.
Chogoria. So Chogoria hapa tumeongea na wao, wamesema that since mtoto ako kwa ICU Lewis anafaa pelekwa Kenyatta Hospital.
Chogoria.
Na hapo wanasema tuache deposit of 150,000 and then atuache na title. So hapa hivi tuko na jirani wa kina Baba Mbae na amesema atatusupport upande wa title yake ndio mtoto apigwe transfer because it's urgent, mtoto kwa ICU. So Kenya, tafadhali tuzidi kutuma pesa kwa namba hao wazazi, tuzidi kwa support. Then tarehe 26 guys, tunapanga a major fundraising ya kukuja kwa kina Mbae hapa. Inaitwa Jaza Stadium kwa Mbae. So na wale ambao mmesupport, thank you so much. Pia tutakuja Nairobi, kama uko na biashara yoyote, wewe uko na duka, uko na hoteli, ungependa Mbae akuja kusalimia, mpatie bahasha, ni DM mapema. So tukitoka hapa God willing tutareleasiwa kesho, tutapeleka mtoto Kenyatta Hospital. So Wakenya, asanteni sana kwa kusupport na mzidi kutuma pesa. Namba ya M-Pesa ni gani maybe baba waambie?
0707 68 66 11.
11.
Itasoma Martin Keri, Martin Chabari.
Martin Chabari.
Martin
Wakenya, thank you so much. Tarehe 26 tupatane kwa kina Mbae. Tupatane kwa kina Mbae. Anyaje guys, Obidandela hapa niko na baba Mbae. Baba Mbae, unaambiaje Wakenya?
Naweza waambia sasa tupatane pale pale Kajiado Kajiado Stadium
Kajiunduthi Stadium tarehe 26. So tunaenda pale kwa kina Mbae. Tukifika pale kwa Mureithi karibu na Kajiunduthi Stadium. Hebu ambia unaweza nini Wakenya vile wamekusupport?
Sasa mimi nawaambia washukuru si Mungu Musa aendelee kuwasaidia na venye tu anaendelea tu kuwaingia kwa moyoni tu sasa hiyo saa roho ya saa ya huruma Mungu tu aendelee tu kuwapea hiyo ndio mtoto wake tuweze kumsaidia.
Lewis atapona kansa na Mungu atamuinua na tutakusupport.
Yenyewe asante sana.
So guys, tarehe 26 tutakuja pale kwa kina Mbae. Haya.